Ambayo kila mzungumzaji hapa amezungumza ya kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Mkoa wenu wa Njombe ni moja ya mikoa ambayo mimi binafsi kama mwanasiasa nimekuwa mstari wa mbele sana kuzungumzia changamoto mbalimbali za kimaendeleo. Ndio maana kila watu wakizungumza kuhusu mradi wa Mchuchuma na Liganga, kichwani kwao anakuja Zitto Kabwe, kwa sababu nimekuwa mstari wa mbele kuzungumzia mradi huu muhimu sana, si kwenu tu kama wananchi wa mkoa wa Njombe, bali pia kwa Tanzania kwa ujumla. Na mimi sitoki Njombe, lakini siku zote tunasema mwanasiasa yeyote wa kitaifa lazima azungumzie masuala ya taifa zima, na ndio maana mradi wa Mchuchuma na Liganga umekuwa ni moja ya ajenda kubwa sana ambayo tumekuwa tukiisukuma na bado tunaendelea kuisukuma kwa sababu ya faida kubwa ambazo inaweza kuleta katika nchi yetu. Mkoa wenu una utajiri mkubwa sana, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa makusudi imeamua kutoendeleza utajiri wa mkoa huu. Na sisi kama vyama vya upinzani ni wajibu wetu bila kuchoka kuzungumza masuala haya, ili pale ambapo mtakaporidhika ya kwamba mnahitaji kufanya mabadiliko na mkachagua wabunge na madiwani na rais kutoka vyama vya upinzani, tuweze tukiingia madarakani kwenda kuyafanya yale ambayo tunakuwa tukiyahubiri kila wakati tukiwa upande wa upinzani. Na moja ya jambo ambalo sisi kama chama cha ACT Wazalendo, ahadi yetu ambayo tunaitoa kwenu wana Makambako kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Njombe ni kuendelea kusukuma mradi wa Mchuchuma na Liganga, tuwe madarakani au tusiwe madarakani, kwa sababu ya faida kubwa ambayo zinapatikana. Leo hii nchi yetu inafanya miradi mikubwa, mradi wa reli, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Miradi yote hii inatumia chuma. Chuma ndiyo malighafi kubwa ya miradi hii. Katika akili ya kawaida kabisa, kabla ya kuanza kutekeleza ujenzi wa reli, ilipaswa kwanza tuanze kuchimba chuma na makaa ya mawe kule Ludewa ili kutengeneza reli ziweze kujenga hiyo reli ambayo tunajenga. Lakini sasa hivi wana Makambako, kiasi cha chuma ambacho nchi yetu inaagiza kutoka nje kina thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 1, yaani kwa fedha za Tanzania shilingi trilioni 2 na bilioni 300 kila mwaka, wakati chuma kimelala pale Ludewa. Tunaagiza chuma kutoka India, tunaagiza chuma kutoka Afrika ya Kusini, tunaagiza chuma kutoka Uturuki, tunaagiza chuma kutoka China.
fedha zetu za kigeni dola za Marekani bilioni 1 kila mwaka. Chuma kimelala Ludewa. Tunajenga majumba, magorofa, tunahitaji nondo. Tunajenga madaraja kwenye mabarabara yetu, tunahitaji nondo. Tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere kule, matrilioni ya fedha, tunahitaji chuma. Yote haya tunaagiza kutoka nje na chuma kimelala Ludewa. Ingekuwa sisi ndio ambao tuna mamlaka ya kuongoza taifa hili, tungeanza na mradi wa Mchuchuma na Liganga, kwa sababu faida zake ni nyingi sana, ni zaidi ya hicho chuma tunachozungumza. Pale kuna madini mengine yanaitwa vanadium. Katika kila tani moja ya chuma unachokichimba pale Mchuchuma na Liganga unapata tani 80,000 za madini ya vanadium, madini ambayo yanapatikana sehemu chache sana za dunia. Bei yake ni kubwa. Wakati chuma tani moja ni dola milioni dola 600,000, dola 600 tani moja ya chuma. Hiyo vanadium tani moja ni dola 50,000. Na katika kila tani milioni 1 za chuma ukiuza utapata dola milioni 600. Lakini tani 80,000 za vanadium ukiuza unapata dola bilioni 2. Na hiyo ni sehemu tu ya rasilimali ambayo iko pale. Tungezalisha tani milioni 5 za chuma kwa mwaka, kwa mwaka mmoja tungepata fedha za kujenga reli ya Dar es Salaam mpaka Kigoma mpaka Mwanza. Tungepata fedha za kujenga reli ya Mtwara mpaka Ludewa, Mchuchuma na Liganga mpaka Mbamba Bay. Tungepata fedha ya kununua hayo madebe yote tuliyoyanunua kwa uzalishaji wa tani milioni 5 tu za chuma kutoka Ludewa. Lakini sisi hawana hayo maarifa. Wameamua kuchoma fedha za kigeni za nchi yetu kununua bidhaa ambayo kama tungeendeleza mradi ule, ajira ambazo zingepatikana, kodi ambazo zingepatikana, mapato ya fedha za kigeni ambayo yangepatikana, yangeweza kumaliza matatizo mengi sana nchi. Sisi ACT Wazalendo tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, maana yake pia rasilimali machuma na makaa ya mawe ya wote kwa maslahi ya wote, rasilimali ya wote kwa maslahi ya wote. Na hii ndio ajenda ambayo tunataka kuisukuma, na tunaisukuma ajenda hii tukiwa tuko madarakani au tuko nje ya madaraka. Ndio maana kila wakati mtatusikia kwa niaba ya Wananjombe tunasema, tunajua wakati mwingine wabunge wetu wanajaribu jaribu, lakini hawasemi, kwa sababu serikali ya chama chao imeamua kukandamiza watu wa Njombe. Na mmekuwa na watu wengi wana mamlaka mbalimbali, lakini miradi kama hii muhimu haifanyiki. Nataka niwaambie watu wa Makambako, kwa niaba ya watu wa mkoa wa Njombe, chama cha ACT Wazalendo kitaendelea kuifanya ajenda ya mradi wa Mchuchuma na Liganga kama ajenda yetu ya kisiasa muda wote, Ili watu wa Njombe mchangie uchumi wa nchi hii kwa kuzalisha chuma ambacho ndio msingi wa maendeleo ya viwanda. Hakuna maendeleo ya viwanda bila chuma. Kila kitu ni chuma, na chuma Mungu ametupatia. Bahati mbaya, Mungu licha ya kutupa utajiri wa chuma akatupa na chama ambacho hakiwazi maendeleo. Ondoeni CCM, tupeni sisi tuweze kufanya haya mabadiliko ambayo yanatakiwa katika nchi yetu. Ndugu zangu wananchi wa Makambako, licha ya kwamba mji wenu ni mji wa biashara, lakini tunafahamu Makambako ni sehemu ya Njombe na mikoa ya nyanda za juu kusini, na nyinyi mnaathiriwa sana na pembejeo za kilimo. Mwaka jana, msimu uliopita wa kilimo, wakulima waliahidiwa na serikali mbolea ya ruzuku, lakini tunafahamu changamoto za mbolea ya ruzuku. Kwanza, mahitaji yetu Tanzania ya mbolea ni takribani tani 400,000 kila mwaka, na tunatumia zaidi ya dola za Marekani milioni 476 kuagiza mbolea kutoka nje. Bei ya mbolea imepanda sana duniani. Lakini licha ya mbolea ya ruzuku, malalamiko ambayo tumeyapata kutoka kwa wakulima wa mikoa hii ya nyanda za juu, ikiwemo wakulima hapa Makambako, ni kwamba vituo vya kununua hiyo mbolea yenyewe, mtu anatoka mbali kufuata mbolea, gharama za kusafiri kufuata mbolea zinazidi ile ruzuku inayotolewa kwenye hiyo mbolea. Uongo kweli? Kwa hiyo inakuwa hakuna faida ya hiyo ruzuku. Lakini pia tunafahamu kwamba kulikuwa kuna usajili wa wakulima kwa ajili ya kuwezesha kupatikana kwa mbolea, na naomba nisisitize hapa, wakulima mlioko hapa msikatae usajili wa wakulima, kwa sababu huko tunakokwenda na haya masera ya hifadhi ya jamii tunayoyazungumza, hizo namba za usajili ambazo mnazitumia kupata mbolea ndio zitakazotumika pensheni kwa wakulima ikianza, hifadhi ya jamii kwa wakulima ikianza. Na mmesikia sasa hivi wanaunganisha huduma zote kwenye kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo wewe ukiwa na kitambulisho cha taifa, kitambulisho kile kinaunganishwa na namba yako ya mkulima. Kwa hiyo nataka kuwasisitiza, hakikisheni watu wote ambao ni wakulima msisusie kusajiliwa, kwa sababu huko mbele namba hizi za usajili zitatumika kwa mambo mengi sana na sio mbolea peke yake. Kwa nataka niwasihi sana kama kiongozi wa kisiasa kwamba licha ya kwamba mambo ya usajili hayo yameletwa na CCM, lakini msiache, kwa sababu itakuja kutumika kunyang'anywa baadhi ya haki zako, watakwambia usajiliwe. Kwa wewe sajiliwe. Lakini pamoja na kwamba wakulima milioni 3 walisajiliwa msimu uliopita, ni wakulima 700,000 tu waliopata mbolea. Kwa hiyo mtaona mfumo mzima wa pembejeo za ruzuku hasa mbolea ulikuwa na changamoto sana, na kuna wengine walipata mbolea moja, labda wamepata DAP hawakupata urea. Kwa amepata mbolea ya kupandia hakupata mbolea ya kukuzia. Changamoto za mbolea ya ruzuku ni nyingi sana. Sasa sisi ACT Wazalendo tunaiambia serikali kwamba tunataka mbolea ya wote kwa maslahi ya wote. Kama mbolea inatoka, kila mtu apate hiyo mbolea ya ruzuku, isifaidishe watu wachache. Na ili hilo liwezekane, ni lazima mambo mawili makubwa yafanyike. Moja, ni lazima kampuni ya mbolea ya Iongezewe nguvu kwa kupewa mtaji mkubwa, iweze kushiriki kwenye biashara ya mbolea pamoja na makampuni binafsi, ili pale ambapo makampuni binafsi yakipandisha bei, kampuni ile ya umma inaweza ikatoa mbolea kwa bei nafuu na kumpa nafuu mkulima. Kwa hiyo tunaitaka serikali iimarishe kampuni ya mbolea ya taifa TFC kimitaji, lakini na kimuundo, kwa kuhakikisha bodi ya wakurugenzi ni imara, kwa kuhakikisha kwamba management ni imara, na hiyo itaweza kusaidia sana, na linapaswa jambo hili kwanza kufanyika sasa wakati tunajiandaa na msimu ujao wa kilimo, sababu najua baadhi ya maeneo huku mnaanza kuvuna sasa, na nitalieleza hilo mbele kidogo. Kwa hiyo maandalizi ya msimu yameanza. Kwa hiyo ni vema kampuni ya mbolea ya taifa iwezeshwe ili msimu unaoanza wa kilimo iweze kusambaza mbolea ya kutosha kwa wakulima. Lakini pili, ni lazima sasa kama taifa tuamue kuwa na kiwanda kikubwa cha mbolea ambayo malighafi yake ni gesi, na gesi Tanzania tunayo. Tunao uwezo wa kuzalisha mbolea itakayoweza kuhudumia sio Tanzania peke yake, bali pia Kongo, Zambia, Kenya, Uganda, Malawi, nchi zote zinazotuzunguka zinaweza zikapata mbolea kutoka Tanzania, kwa sababu mbolea kama urea tunainunua kutoka kwenye nchi zenye mafuta na gesi. Sisi tuna mradi mkubwa wa gesi kule Lindi unaitwa LNG, mradi wa kuchakata gesi katika mkoa wa Lindi. Tunaitaka serikali, wakati wawekezaji wanaendeleza mradi huu wa gesi wa Lindi, serikali ishirikiane na nchi zingine za Afrika Mashariki ili tujenge kiwanda kikubwa cha urea kinachotokana na gesi, malighafi ya gesi na malighafi zingine, ili tuweze kutosheleza mbolea ndani ya Afrika Mashariki. Wenzetu Uganda, baada ya kugunduliwa mafuta, Rais Museveni ameshawishi serikali za nchi zingine za Afrika Mashariki kuwa na hisa kwenye kinu cha kuchakata mafuta, refinery pale Uganda. Kwa hiyo Tanzania itakuwa na hisa, Kenya itakuwa na hisa, DRC itakuwa na hisa, Burundi itakuwa na hisa, ili mafuta yote tunayonunua pale tuyanunue kutokea Uganda. Yaani Kenya, Uganda wameamua kuanzisha refinery ya mafuta hayo tunatumia kwenye magari ya Afrika Mashariki. Hakuna ubaya kuiga kwa wenzetu. Wakati Uganda inajenga refinery ya mafuta kwa Afrika Mashariki, Tanzania tujenge kiwanda kikubwa cha mbolea kwa ajili ya Afrika Mashariki. Na tuwaite Kenya, tuwaite Uganda, tuwaite Rwanda, tuwaite Zambia, tuite nchi zote zinazotuzunguka wanunue hisa kwenye kiwanda hicho, ili nchi zetu za Afrika Mashariki na SADC ziachane na kuagiza mbolea kutoka nje. Na mbolea yetu kuna Makambako tunaagiza kutoka Ukraine ambapo kuna vita, na ndio maana bei ya mbolea imeongezeka sana. Tungekuwa na kiwanda chetu tungeweza kujitosheleza sisi wenyewe. Kwa wito wetu ni wakati mradi wa LNG Lindi unaendelezwa, vile vile tujenge kiwanda kikubwa cha mbolea ya urea pale Lindi ili iweze kuhudumia sisi sote na tutaondokana kabisa na hili tatizo la mbolea ya ruzuku ambalo linatukabili. Jambo la mwisho ambalo nataka kulizungumza ni kuhusiana na biashara ya mazao na hasa madini. Hili tumezungumza kwa kina kule Songea. Maana kabla ya kuja hapa tulikuwa na mkutano Songea mjini na Peramiho. Tunafahamu maeneo haya ya nchi sasa ndani ya siku Na kwenda kuvuna mahindi. Lakini kwa muda mrefu uwezo wetu kununua mahindi umekuwa ni mdogo, na hatimaye nyakati fulani tunaanza kupata bei za vyakula zinaongezeka sana. Na tumefanya utafiti sisi ambao unaonyesha changamoto kubwa inayowakabili Watanzania ni kupanda kwa gharama za maisha, na sehemu kubwa ya kupanda kwa gharama za maisha ni chakula. Lakini tunapata tatizo hilo kwa sababu hifadhi yetu ya chakula NFRA wamekuwa hawapewi uwezo wa kutosha wa kununua chakula kingi, ili nyakati ambazo bei zinapanda waingize chakula kwenye masoko, watu waweze kupata bei nafuu. Tunaitaka serikali iwe iipe uwezo wa kifedha NFRA wanunue mpaka tani milioni 3, na wasinunue mahindi peke yake, wanunue mchele, mpunga, wanunue uwele, wanunue mtama, wanunue maharage, angalau tuwe na hifadhi ya chakula tani milioni 3 kwa mwaka. Serikali itoe fedha iwape NFRA. Kuna faida kubwa mkipata bei nzuri ya chakula, maana yake ni kwamba mtauza mahindi yenu kwa bei nzuri. Wafanyabiashara wakija, na naambiwa siku hizi wa Kenya ndio wananunua mahindi mpaka mashambani. Iwapo NFRA wakinunua kwa bei nzuri, hao wa Kenya na wengine watakapokuja watabidi na wao wapandishe bei, atakayefaidika ni mkulima. Na hiki ndicho ambacho ACT Wazalendo tunakipigania kwa nguvu zetu zote. Tunafahamu kwamba mkoa wetu wa Njombe unategemea sana bidhaa ya mbao na kuna changamoto nyingi. Nimeongea na wafanyabiashara wananiambia vibali vingi, ukitoa mbao wilaya hii kuingiza wilaya nyingine kibali 300,000. TRA nao wanawalipisha VAT kwenye mbao. Tunataka tuwaambie kwamba ACT Wazalendo inazichukua changamoto hizi na kwenda kuzipatia sauti. Mmewaona hapa mawaziri vivuli. Tuliamua kuunda serikali kivuli, baraza la mawaziri vivuli, ili kukabiliana na hali tulionayo hivi sasa nchini, ambayo nchi yetu sasa ni ya chama kimoja. Wabunge 97% ni wa CCM. Kwa tukaona tufanye ubunifu wa kuwa na baraza kivuli la mawaziri ili tuweze kuwasemea. Kwa hiyo waziri kivuli wa fedha tunamkabidhi malalamiko haya ya wafanyabiashara kuhusiana na mlolongo wa vibali na kodi ya ongezeko la thamani kwenye biashara ya mbao, ili tuangalie uwezekano wa kushawishi serikali kufuta VAT kwenye mbao ili wakulima wa mbao waweze kupata fedha nyingi badala ya kulazimishwa kuwa na mashine za EFD na hivyo kula mtaji wao. Hili wananchi wa Makambako tutakwenda kulifanyia kazi kwa kadiri ya uwezo. Watu wa Makambako mmekaa kimkakati kwenye jiografia. Juzi mlisikia kulikuwa na mgomo kule Kariakoo. Wafanyabiashara wa Kariakoo waligoma kwa sababu ya matatizo mbalimbali ya kikodi. Kariakoo inahesabika ni kama soko la kimataifa. Mtu anatoka Zambia anapita Tunduma, anapita Mbeya, anapita Makambako, anapita Iringa, anakwenda kununua bidhaa Dar es Salaam Kariakoo. Mtu wa Malawi hivyo hivyo. Makambako imekaa katikati. Makambako inaweza kuwa na Kariakoo yake. Bidhaa zikaagizwa kutoka China, Uturuki, Dubai na kadhalika. Zika watu wa Zambia badala ya kuhangaika kusafiri mpaka Dar es Salaam, watu wa Malawi badala ya kuhangaika kusafiri mpaka Dar es Salaam, Wangekuwa wanakuta kila ambacho wanataka kukipata Dar es Salaam, wangekukuta Makambako. Kama tungekuwa na serikali ambayo inawaza kimkakati, wala tusingekuwa na hayo malalamiko ambayo tunayasikia huko Kariakoo na nini hapa. Nasikia leo wafanyabiashara wameenda kuonana na kamati ya waziri mkuu. Mimi natoa changamoto kwa kijana mwenzangu ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa hapa Njombe, ndugu Mtaka, kwamba acha alama mkoa wa Njombe, igeuze Makambako kuwa Kariakoo ya Wazambia na Wamalawi. Watu wachukulie bidhaa hapa. Najua kuna mradi hapa wa soko la kimataifa na watu nasikia wameshalipa fidia, lakini mradi haujafanyika. Mradi ule unapaswa kutengenezwa kwa dira hiyo kwamba wafanyabiashara hapa wawe na mawasiliano moja kwa moja na wazalishaji kutoka maeneo mbalimbali, bidhaa ambazo zinahitajika huko Malawi, si Zambia, wapi Kongo huko, zichukuliwe hapa Makambako. Hii ndio challenge ambayo naiacha kwa ndugu Mtaka, na najua hapa maafisa wa serikali wapo, mpelekeeni salamu. Aache legacy kuigeuza Makambako kuwa kituo cha biashara kwenye nchi za maeneo ya SADC, ili watu badala ya kusafiri kwenda Dar es Salaam kusababisha msongamano huko Dar es Salaam waishie hapa. Mji wenu uwe mkubwa, utengenezwe vizuri, biashara ishamiri, wakulima wapate masoko na kadhalika. Tubadilishe mkoa wenu huu. Na mwisho kabisa, masuala ya mabadiliko ambayo tunahitaji katika nchi yetu. Mnafahamu kwa miaka 7 tulizuiwa kufanya shughuli za kisiasa. Mikutano ya hadhara hii tunayoifanya sasa ilikuwa imepigwa marufuku kinyume na katiba, kinyume na sheria. Sasa mchakato wa kukamilisha mchakato wa katiba umeanza. Tuko tayari, mapendekezo ambayo tuliyatoa kwenye kikosi kazi yameshakubalika. Juhudi ambazo tunapaswa kuzifanya ni kuhakikisha, na hii ndio kazi ambayo tunawaahidi wa Tanzania ACT Wazalendo tunaifanya. Moja, sheria ya mabadiliko ya katiba inapaswa kuboreshwa ili kuanza huo mchakato wa mabadiliko ya katiba kwa ajili ya kupata katiba mpya tuanze sasa hivi. Lakini tunajua mchakato wa katiba unaweza kuwa mrefu na usikamilike kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunasukuma hoja ya kutungwa kwa sheria mpya ya uchaguzi ili angalau kama mchakato ukiwa ni mrefu, uchaguzi mkuu ujao na uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani ufanywe chini ya tume ya uchaguzi ambayo ni huru zaidi kuliko tume iliyoko sasa hivi ambayo imejaa makada wa Chama cha Mapinduzi. Na tatu, tunasukuma ajenda ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ili haya ambayo tunayaita ni haki zetu yasitokane na hisani ya mtawala, yatokane na misingi ya kisheria. Ndio maana tunasukuma kuandikwa upya kwa sheria ya vyama vya siasa. Juzi Mahakama ya Afrika Mashariki imetupa ushindi katika kesi ambayo mimi na viongozi wenzangu wa upinzani hapa nchini tulifungua kule Arusha. Tulishinda awamu ya kwanza, serikali ikakata rufaa. Tumeshinda awamu ya pili. Mabadiliko, ushindi ule ambao tumeupata kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki unatoa nguvu zaidi ya kuhitaji sheria ya vyama vya siasa ili kuhakikisha kwamba vyama vyote vinakuwa na haki sawa, tunakuwa na uwanja sawa wa kisiasa. Hizi sheria tatu ambazo nimezitaja, sheria mpya ya vyama vya siasa, sheria mpya ya uchaguzi na muswada wa sheria wa kurekebisha katiba ili mchakato wa katiba uanze sasa, ni vitu ambavyo tunavipigania vitokee mwaka huu, na tutakaa na mtu yoyote ili kuhakikisha tunasukuma ajenda hizi.
Na tunawaomba wana Makambako mtuunge mkono katika eneo hilo, kwa sababu bila kufanya mabadiliko haya ya kisheria hatuwezi kwenda kokote. Hatupasi kuendelea kuishi kwa kutegemea hisani. Tunapaswa kuishi kwa misingi ya katiba na misingi ya sheria, na ndio maana tunapigania mageuzi hayo ya sheria hizo muhimu sana tatu, ili tuweze kuwa na Tanzania iliyo bora. Uende kumchagua mwenyekiti wako wa mtaa kwa ajili ya halmashauri ya mji wa hapa Makambako, akishinda atangazwe, sio akishinda msimamizi wa uchaguzi kada wa CCM amtangaze mgombea wa